Hatimaye mzidi kuwa hodari
Katika Bwana.
Na katika uweza na nguvu.
Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuheshimu, tunakuinua mchana wa leo.
Amen.
Asante ni kwa sababu ya neema na kibali Bwana ambacho umetukirimia Mfalme, na ili tupatikane nyuani mwako Mfalme, sifa zote na utukufu zikurudie. Baba wetu, tumefika kibaki za wakati mwingine Mfalme wa kusikia yaliyo mapenzi yako Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Twaombea mioyo yetu mtakatifu Mungu Bwana, upate kuihudumia, twaiweka wazi Baba wetu, na ili upate kutawala Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana.
Yes.
Mbele zetu mtumishi wako Mfalme anaposimama mbele zetu na mbele zako Baba, na ili ayalete mapenzi yaliyo yako Mfalme, tunamuombea neno la hekima Baba, twamuombea usemi wa kimbingu Bwana, upate kusema na yeye sawasawa na mapenzi yako, na ili Bwana tusikie kile ambacho umetuandalia Mfalme.
Amen.
Pokea sifa, pokea utukufu wote. Asi Bwana, tunapoketi chini, wacha Baba wetu utusaidie, na ili tujinyenyekeshe kwako, ili tukusikie wewe Mfalme, katika jina safi la Kristo Yesu Bwana tumeomba pamoja na kushukuru. Si tushangilie Bwana mtumishi wa Bwana anapokuja kutuletea neno la Bwana.
Amen. Amen. Nipungie mkono vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amekuwa mwema, amekuwa msaada na ninashukuru kwa sababu ya umbali huu. Nataka kuongea kuhusu kumpenda Bwana Mungu wako. Loving the Lord your God. Kumpenda Bwana Mungu wako. Hiyo ndio ujumbe ambao nataka kuzungumzia kwa dakika chache, na ninaamini Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Amen. Loving the Lord your God. Baada ya kuokoka tulimpata Mungu ambaye amefanyika Bwana juu ya maisha yetu. Amen. Na tuna jukumu ya kumpenda katika maisha yetu. Yeye anatupenda. Amen. God loves us. Praise the name of the living God. Mungu anatupenda, ametutumia mwanao wa pekee ili kwa njia yake tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Amen. Na sisi tunahitaji kureciprocate upendo wa Mungu kwa kumpenda yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We need to love him with all our heart, with all our strength and with all our might. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo nataka kuwakumbusha kuhusu kumpenda Bwana Mungu wako katika maisha yako. Amen. As you walk under the sun, kuna mtu mmoja unahitaji kumpenda zaidi ya watu wote. Amen. You need to love the Lord your God. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Geukia jirani mwambie love the Lord your God. Geukia huyo mwingine mwambie love the Lord your God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa watu ambao wanampenda Mungu wao. Nimeona watu ambao wanapenda Mungu wao. Tumeona Wahindi wanapenda Mungu wao, wanafanya mambo kwa sababu ya Mungu wao. Amen. Praise the name of the living God. Tumeona hata Waislamu vile wanajitoa kwa Mungu wao. Amen. They have their God. Praise the name of the living God. Na sisi pia tuna Mungu wetu ambaye anataka tumpende. Amen. Na tumdhamini katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu wamepungukiwa kumpenda Mungu wao ni Wakristo. Amen. Hello? Hey, hello. Angalia jirani mwambie sisi ndio tumepungukiwa. Si mwangalie vizuri mwambie sisi ndio tumepungukiwa kumpenda Mungu wetu. Amen. Tunajidai tuna Mungu wa kweli. Haleluya. But kumpenda haionekani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumpende.
Haijengangwi na Waislamu wawili, inajengwa na Muislamu mmoja. Amen. They love their God. Hallelujah. Na they sacrifice to their God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kule India kuna story inasemekana, wakati mmoja pastor mmoja alikuwa missionary, na alipoenda kule India, mama alikuwa akizaa watoto wawili, ule mapacha, mtoto mmoja lazima atolewe kwa Mungu. Amen. Na mama mmoja akazaa watoto wawili na mmoja alikuwa kiwete, na ikawa siku ya kuenda kumtoa awe sadaka kwa Mungu wao. Praise the name of the living God. Ule mchungaji alifikiria ule mtoto kiwete ndiye atakayetolewa sadaka. Amen. Na akafikiria ataenda asubuhi sana kabla hawajamaliza ibada yao, aone ni mtoto gani ametolewa kuwa sadaka kwa miungu yao. Lakini unfortunately akachelewa, alikutana na wao wakirudi wamemaliza ibada yao. Amen. Akauliza, mulitoa mtoto gani? Wakasema tulitoa mtoto ambaye alikuwa kamili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tulitoa mtoto ambaye alikuwa kamili. Akauliza kwa nini? Akamwambia hapana, Mungu wetu hatuwezi kumpea vitu ambavyo ni vilemavu. Amen. Praise the name of the living God. Geukia jirani muulize, how much do you love the Lord your God? Na make sure amekujibu. Mwangalie, mwangalie, ongea na jirani. Make sure amekujibu, muulize how much, how much. Ni kiwango gani unampenda Bwana Mungu wako? Amen. Mara nyingi sisi tunapea Mungu wetu viwete. Haleluya. Ibada viwete. Amen. Hata kanisa unakuja saa 6, ibada kiwete kabisa. Unaenda church. Na hata kukuja unakuja ni kama unasukuma na mtarimu, maana. Bwana asifiwe. Ikifika ni kumuomba, dakika 2 umekaa chini. Geukia jirani, angalia jirani, angalia jirani, angalia jirani. Ukiona anafunga macho mwambie unahitaji maombi. Haleluya. Praise the name of the living God. Wakristo tumekuwa wadhaifu kumpenda Bwana Mungu wetu. Amen. Tunampenda tu na mdomo, but actions, matendo yetu yanaonyesha tumepungukiwa. Amen. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima action yetu iambatane na maneno ya mdomo. Amen. Ukisema unampenda Mungu, wacha tuone kwa matendo yako ya kwamba unampenda Mungu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jinsi unavyojitolea kwa Mungu, jinsi unavyojitolea kwa mambo ya Mungu, lazima ionyeshe. Amen. Kuna mahali Mungu alilalamika katika Isaya, akasema watu hao wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. That is where we are. Tunahitaji kuokoka tena. Angalia jirani, mwambie unahitaji kuokoka tena. Hey, so muangalie vizuri, mwambie unahitaji kuokoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa moja katika Biblia inaambiwa mumeanguka kutoka katika upendo wenu wa kwanza. Amen. Mulikuwa mnapenda, mulikuwa mnanipenda, but you have fallen. Hallelujah. Mumeanguka. Praise the name of the living God. You no longer love as you used to love. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani muulize, how much do you love the Lord your God? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie umuulize, unamuombanga mara ngapi? Unajitoleanga kwa mambo yake kiasi gani? Ongea na jirani, nimewapea time ya kuongea. Unajua hata zingine hata hujui mwenye umekaa na wewe. Ongea na jirani, muulize unamuomba mara ngapi? Unajitolea kiasi gani kwa mambo ambayo imeitanishwa na jina lake? Amen. Bwana Yesu asifiwe. To love is not just words of the mouth. Hello? Hata mke wako ukimwambia tu I love you, hakuna sukari. I love you, hakuna nyama. I love you, hakuna nguo. I love you, hakuna maua. I love you. Anakwambia umenisinya. Na mimi nasikia ni kama Mungu anatuambia mumenisinya. Mumenisinya. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno tu ya mdomo. Amen. Hakuna kamaua, hakuna sukari, hakuna kanguo. Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie tusisinye Mungu. Hey, simwangalie mwambie tusisinye Mungu please. Hallelujah. Wacha tumuonyeshe we really love him. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We really love him. Tusome neno la Bwana katika Deuteronomy chapter number 6. Waisraeli wanaambiwa na Mungu wampende. Mungu anadai tumpende. Eh? It is a demand that God wants us to love him and to show that we really love him. Amen. Katika maisha yetu. Haleluya. Ametuokoa, ametusamehe dhambi, ameponya magonjwa yetu, amebadilisha majina yetu. Haleluya. Wengine hamungekuwa na majina kama sio kuokolewa na Yesu. Haleluya. Wengine hamungekuwa na familia kama sio rehema za Bwana. Amen. You need to love him. Haleluya. Kama Mary Magdalena. Mary Magdalena alipenda Yesu. Amen. Hata wakati Yesu aliwekwa kaburini, he was still there. Praise the name of the living God. Wakati kina Petro walibackslide na kina John wakarudi kuvua samaki, Mary Magdalena was there in the grave of Jesus. Amen. Alimpenda Yesu maana alitolewa pepo saba. Praise the name of the living God. He really loved Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tusome neno hili alafu baadaye nikuoneshe mambo kadhaa. Nimekuja tu nikuhimize. Mungu amenituma nihimize kanisa ya kwamba tumpende Bwana Mungu wetu. Amen. Na sio kwa maneno tu, tuonyeshe kwa matendo that we love the Lord our God. Amen. Mpaka watu wajue tunampenda. Amen. Na ndio unaona wakati Danieli watu walitaka kumtrap, walimkosa kwa mambo mengine, wakasema huyu jamaa anapenda Mungu wake. Amen. Tumjaribie kwa Mungu wake maana anampenda. Haleluya. Praise the name of the living God. Na hata walipokuja hakuacha kumpenda Mungu. Amen. He loved God. Akaendelea kuomba mara tatu kama ilivyokuwa kawaida yake. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kuna watu wanaacha kumpenda Mungu wanaposongwa na hali, wanaposongwa na majaribu, wanapoinukiwa na watu. Nimekuja nikuambie usiache kumpenda Bwana Mungu wako. Amen. Yeye ndiye ana wokovu wako, yeye ndiye ana uponyaji wako, yeye ndiye ana ushindi wako, yeye ndiye ana uzima wa milele kwa sababu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Verse 4 and verse 5. Naomba tusome kwa screen. Kanisa lote. Kanisa lote tusome kwa screen. Yeah. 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 Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tufunguliwe verse nyingine, Deuteronomy chapter number 10 verse 12. Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Praise the name of the living God. Matthew 22, anzia 36. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Praise the name of the living God. Maandiko inaongea kuhusu kumpenda Mungu wetu. Amen. Hawa ni Waisraeli wanaongeleshwa na Mungu baada ya kutolewa Misri, mahali kulikuwa na miungu migeni, kulikuwa na miungu mingine. Amen. Mungu wa Israeli akawatoa, akawaelekeza katika Nchi ya Kanaani. Praise the name of the living God. Na anawaambia sasa, kile ninataka ni upendo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka munipende kwa maisha yenu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka munipende kwa moyo wenu wote, kwa nguvu zenu zote, na hata kwa akili yenu yote. Amen. Wakati unafikiria, unanifikiria. Praise the name of the living God. Wakati unatumia nguvu zako, unatumia kwa ajili yangu Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Yesu akaulizwa na mtu mmoja, ni amri gani iliyo kuu? Akasema amri iliyo kuu ni kumpenda Bwana Mungu wako. Amen. Angalia jirani, mwambie kumpenda Bwana Mungu wako ndio amri kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Amri zingine zote ziko chini ya hiyo. Amen. When you love the Lord your God, you will not kill. When you love the Lord your God, you will not steal. When you love the Lord your God, you will not take anything from somebody. Amen. Ukimpenda Bwana, mambo mengine yote yataingia kwa laini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna Wakristo wanakoni wengine. Leo tuna Wakristo wanaua wengine. Amen. The problem is they don't love God. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Ukimpenda Mungu hautakoni watu wengine. Ukimpenda Mungu hautaua watu wengine. Ukimpenda Mungu hautafanyia watu wengine njama mbaya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tumpende Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Amen. Mungu ametuokoa. Mungu ametusamehe dhambi. Mungu ametuita katika ufalme wake. Amen. Kile anataka, Deuteronomy 10 verse 12, anasema ni nini Mungu anataka? Anataka tumpende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani, Mungu anataka tumpende. Siongee, mwambie Mungu anataka tumpende. Praise the name of the living God. Mungu anataka tumpende. Na si kwa maneno tu ya mdomo wapendwa. Hapana. Bwana asifiwe. Kuna mambo anataka kuona kutoka kwako. Baada ya Petro kubackslide, sikia. Petro alibackslide. Na unajua Petro alipenda Yesu, lakini alijaribiwa majaribu ambayo ilifanya amkane Yesu. Amen. Na alipomkana Yesu, alienda akashawishi wenzake, wakaenda kuvua samaki. Amen. Wakaachana na mambo ya Yesu, wakaenda kuvua samaki, waka backslide. Amen. Praise the name of the living God. Lakini wakiwa kule wame backslide, Yesu akawatokea. Haleluya. Yesu akawatokea. Hata backsliders Yesu anawapenda bado. Praise the name of the living God. He still love them. Amen. Hata sisi tukikosa kuwafikia, bado Yesu ana nafasi ya kuwafikia, maana anawapenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Petro akiwa kule ame backslide, ameanza kazi yake ya uvuvi, Yesu akawatokea. Amen. Alipowatokea, Yesu alimuuliza Petro, je, mwana wa Yona wanipenda? Amen. Je, Petro mwana wa Yona wanipenda? Petro akasema, Bwana ninakupenda. Akamwambia, kama unanipenda ulitakana uwe unalisha kondoo wangu, sio kuvua samaki. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ulitakana kuwa kwa ministry yangu. Amen. Sio kuvua samaki. Haleluya. Akamuuliza mara mbili, mara tatu. Mara ya tatu Petro akamwambia, Bwana unajua mambo yote. You know everything. Kama ninakupenda unajua, kama sikupendi you know it. Amen. Praise the name of the living God. Petro alikuwa anaonyeshwa na Yesu kumpenda Yesu si maneno tu ya mdomo. You must be concerned na kile Mungu anakuwa concerned naye. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie kumpenda Mungu si maneno ya mdomo. Hallelujah. Hey, hallelujah. Kumwambia tu God I love you, God I love you. God I love you. Anasema yes. But do something to show that you love me. Fanya kitu ya kuonyesha unafanya nini? Unanipenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Show something that you love me. Amen.
Tusome neno katika Zaburi 91 mstari wa 14. Alafu nikupe signs zinazoonyesha mtu anampenda Mungu. The signs ya kumpenda Mungu. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Sikia. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Huyu ni mtu ambaye mambo ilikuwa rahisi, mambo ilikuwa magumu, changamoto zilikuwa nyingi, lakini alikaza kumpenda Mungu. Amen. Na anaitwa Daudi. Daudi alikaza kumpenda Mungu. Hata wakati Saul anataka kumuua, hata wakati anajikuta jangwani, alikaza kumpenda Mungu. Amen. Hakuacha njia za Mungu, hakuacha kufanya kile alijua Mungu alitaka afanye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatoa ushuhuda hapa, anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa. Amen. Na kumweka palipo juu kwa kuwa amelijua jina langu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie kaza kumpenda Mungu. Kama anaweza tingizika, tingiza yeye. Mwambie kaza kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaza kumpenda Mungu kwa maisha yako. Maandiko yanasema kwa kuwa amekaza. Kulikuwa na mambo ya kumzuia, kulikuwa na changamoto ambazo zingefanya asifanye mapenzi ya Mungu, lakini akasema sitaacha kumpenda Mungu. Amen. Akakaza kumpenda Mungu na Mungu anasema na mimi nitamuokoa. Haleluya. Na kumweka mahali palipo juu. Praise the name of the living God. Ukikaza kumpenda Mungu atakuinua. Amen. Maana yeye ni mwaminifu. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Ambia mtu kaza kumpenda Mungu. Nyakati zetu zimejaa uovu. Na unajua Biblia inasema nini katika Mathayo? Ya kwamba Mathayo 24 somewhere there. Ya kwamba siku za mwisho kwa sababu ya maongezeko ya uovu, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Ile upendo wa Mungu ndani ya wengi itarudi chini. Amen. Watu watakuja tu kwa machache, but they don't love God. Hallelujah. Watu wengine wanakuja church wasiulizwe maswali. Amen. Ulikuwa wapi? Kwa nini? We need to love God. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Nataka uandike hizi signs. Signs that shows you love God. Signs that show you love God. Ishara zinazoonyesha unampenda Mungu wako. Your God. Signs that you love your God. Number one, being obedient to his word. Number one, being obedient to his word. Praise the name of the living God. You don't negotiate the word of God. You are ready to do it. Unakuwa tayari kulifanya neno la Mungu. Wakati Abrahamu alienda kumtoa mwanao pekee, Mungu alimwambia nimejua unanipenda. Amen. If you have obeyed my voice, if you have obeyed my word, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Obedience to the word of God is a sign that you love God. Amen. Yesu akasema mkizitii amri zangu itakuwa mnanipenda. Amen. Kama mnanipenda mtazitii amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Obedience to the word of God. It is a sign that you love God. Amen. Hata kama anasema neno ngumu, unasema because I love God, I gonna do it. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. How much are you obedient to the word of God in your life? Umelitii neno la Mungu kiwango gani katika maisha yako? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Watu wengi wanapenda kujadiliana na neno la Mungu, lakini Mungu ambaye tunamfuata anataka tuonyeshe tunampenda kwa kutii neno lake. Amen. Bwana asifiwe. Abraham showed that he loved God by obeying the word of God. Amen. Mungu alimwambia toka kwa watu wenu, toka kwa kijiji yenu, and he just went. Amen. He showed that he loved God.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uliza jirani, umetii neno la Mungu kiwango gani? Mwambie ndio ishara ya kuonyesha unapenda Mungu. So mwambie, ongea na jirani, mwambie hiyo ndio ishara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekwambia usamehe. How much have you forgiven? Mungu amekwambia utoe, umetoa kiasi gani? Haleluya. Mungu amekwambia uombe. How much do you pray in your life? Amen. Mungu amekwambia don't worry. How much? Haujisumbui kwa maisha yako, unaamini na unalifuata neno la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. It is a sign of the love of God. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Number two, expressing the fear of the Lord in your life. Expressing the fear, kuonyesha kicho cha Mungu katika maisha yako ni ishara ya kwamba unampenda Mungu. The fear of the Lord. Unakuwa na ile kuogopa na kutetemeka na kumheshimu Mungu katika maisha yako. Tunaishi nyakati ambapo watu hawana kicho cha Mungu. Amen. Wanakaa kama wale watu wa mfalme Abimeleki ambaye alichukua mke wa Abrahamu. Na Abrahamu alipoulizwa na huyu mfalme, kwa nini uliruhusu tuchukue mke wako? Alisema, niliangalia nikaona hamuna kicho cha Mungu. Amen. You don't have the fear of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. We are living in a generation where people don't have the fear of God. Hello? Hello? Bwana asifiwe. Kicho cha Mungu kimeondoka. Watu wanachukulia tu Mungu ni kama kijana mwenzao. Watu wanajoke na Mungu mpaka kwa TV. Bwana Yesu asifiwe. That is fear of God imeondoka ndani ya watu. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Pungie mkono, Bwana asifiwe. Watu wanafanya mambo hata ndani ya church because they lack the fear of God. Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu ni kuonesha you respect and you honor him in your life. Una ile kicho cha Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Unajua zamani watu walikuwa wanaogopa mpaka nyumba ya Mungu. People could not joke with the house of God. Amen. Leo mzaa imejaa katika nyumba ya Mungu. Na watu hawajali. Bwana Yesu asifiwe. Hawajali. When you love God, you must express his fear in your life. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uonyeshe kicho chake kwa maisha yako. Amen. Yaani watu wakikaa na wewe wanajua kabisa you respect God. Na hupendi mchezo na mambo ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Unajua hata kuna vitu hautaki kufanya kanisani. Mimi naona leo hata watu wakipigiwa simu wako kanisani wanainama tu hapo na anaendelea kuongea na pastor hapo anahubiri. Hello, Nakuigua, eh? It's a lack of fear of God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mwingine tu pastor hapo anahubiri na hapo tu. Bigiji. Huh? Metafuna. Watoto wa Mungu, nipungie mkono. Tuko pamoja. You must express the fear of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anahitaji respect and honor. He's not a man. He's not your age. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. That is a sign that you fear God. When you come in his house, when you do the things of God, you must manifest the fear of God. Hallelujah. Don't joke with the things of God. Amen. Number three, commitment to the things of God. Another sign is commitment to the things of God. Ni ile kujitoa kwa mambo ya Mungu. Commitment to the things of God. It is a sign that you love God. Na ndio Petro aliambiwa na Yesu, kama unanipenda, you need to be committed kulisha wanakondoo na kondoo wangu. Amen. Commitment. How is your commitment katika mambo ya Mungu? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Hey, Bwana asifiwe. Unaweza ona watu wakijitolea kwa mambo mengine. Bwana asifiwe. But when it comes to the things of God, wana vijisababu nyingi sana. Wana sababu nyingi sana. Kwa nini hakukuja? Kwa nini hatakuja? Kwa nini? Kwa nini? Praise the name of the living God. Kwa nini hawezi patikana? Kwa nini hiyo pesa hawezi pata? Lakini enda kwa mambo yake personal, ama ya chama, ama ya mganda. Huko hata deni hana. Huko hana deni. Very committed. Hata wanasema Pastor Asante, uko na mshiriki wa nguvu. Ni kukuja kwa kanisa bure kabisa. Zero marks. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa ni zero, zero marks. Amen. He is just nowhere in the things of God. Hallelujah. Na akikuja anakuja na mikono milegevu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Biblia inasema amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa mikono milegevu. Amen. When we are not committed to the things of God, kile tunajiletea ni laana badala ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. How much are you committed to the things of God? It's a sign of the love of God. Praise the name of the living God. Number 4, being ready to sacrifice anything for God. Being ready to sacrifice anything for God. Kuwa tayari kutoa chochote kwa ajili ya Mungu, kusacrifice. You are ready to sacrifice your life. You are ready to sacrifice your money. You are ready to sacrifice your job for the sake of God. Amen. It is a sign of love. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata ule mwanaume hayuko tayari kujitolea mhanga kwa ajili ya jamii yake, he does not love his family. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. A man that loves his family, he is ready to go any extra mile to sacrifice kuona jamii yake iko sawa. Praise the name of the Lord. Na ndio Yesu alisema wazee wapende wake wao kama vile Kristo alipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Abraham was ready to sacrifice the only heir, the only child. Amen. Because he loved God. Hallelujah. Hey, hallelujah. Kuna watu hawawezi wakasacrifice mambo yao kwa ajili ya mambo ya Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano na ya mwisho, ishara nyingine ya kwamba unampenda Mungu ni kufundisha wengine kuhusu Mungu. Teaching others about God. Ndio Mungu aliambia Waisraeli, kama mtanipenda, mambo haya na yawe katika midomo yenu, muwafundishe watoto wenu, mufundishe jamii zenu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea na kunenea wengine mambo ya Mungu wako, it is a show that you love him. Amen. Wherever you are, you talk about the God. Hallelujah. You talk the things of God. You tell people about God. It is a sign that you love God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Show that you love God. Inua mikono mwambie Mungu nisaidie. Nionyeshe ya kwamba ninakupenda katika maisha yangu. Hey, inua mikono mwambie Bwana nihurumie. Mahali nime backslide katika kukupenda Bwana nirejeshe. Nionyeshe ninakupenda, nionyeshe ninakupenda. Wewe ambaye uliniokoa, wewe ambaye ulinichagua, wewe ambaye ulijitoa kwa ajili yangu ili nisiangamie bali niwe na uzima wa milele. Nisaidie Bwana wa neema, nisaidie Mungu wa wokovu, ya kwamba nitadhihirisha na nitaonyesha ninakupenda katika maisha yangu haya ulionijalia katika jina la Yesu. Inua mikono mwambie Bwana nipe neema, mwambie Bwana nisaidie, that I will manifest my love for you in the name of Jesus. Haitakuwa ni upendo wa mdomo tu, lakini ni upendo unaoonekana, ni upendo unaoweza kuguswa, maana love without works it is useless. Upendo wetu lazima uwe na matendo, upendo wetu lazima uonekane, hata watu wa dunia wajue that we love our God. Watoto wetu wa mercy on us, Jehovah God. Have mercy on us, Jehovah God. Tusaidie Roho Mtakatifu, Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema upendo wetu usiwe tu ni upendo wa maneno, lakini uwe ni upendo ulio na matendo, upendo ambao unaweza gusika. Naombea kila ndugu na kila dada aliyesikia neno hii ya kwamba kuanzia leo upendo wake kwako utagusika, upendo wake kwako utakuwa na matendo katika jina la Yesu Kristo, na ili akazidi kuona ukuu wako, akazidi kuona uwezo wako, akazidi kuona kazi na matendo yako katika maisha yake. Naomba revival ya upendo wa kweli ndani ya kanisa lako Bwana. Wacha tuwe na upendo wa kweli kwako katika jina la Yesu. Tunaomba utuondolee counterfeit love in the mighty name of Jesus. Tuondolee upendo wa udanganyifu na tukawe na upendo wa kweli katika mioyo yetu, katika maisha yetu, kwa ajili yako Mungu uliyetuokoa. Jaza wazee na upendo wa ukweli, jaza wamama na upendo wa kweli, jaza vijana na upendo wa kweli kwa ajili yako Mungu wa mbinguni. Asante maana wewe ni mwaminifu. Naomba na walio wagonjwa Bwana ukawaponye, maana wewe ni tabibu. Naomba na walio na mizigo mbalimbali Bwana ukawachukulie mizigo yao, kwa sababu unayaweza katika jina la Yesu. Naomba na wale hawana amani Bwana ukawajalie amani katika jina la Yesu. Naomba na wale wanaopitia mapito mazito Bwana ukawe pamoja na wao, maana umesema tujapopita kwenye moto hatutateketea, maana utakuwa pamoja nasi. Waonyeshe uzuri wako na ukuu wako, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa watoto wetu wakati huu wamerejea manyumbani, na waombea amani, na waombea ulinzi wa damu ya Yesu. Bwana uwatawale na uwasaidie wanapokuwa manyumbani Bwana, wawe furaha na baraka ya wazazi katika jina la Yesu. Tunakemea roho ya kuwapotoza, tunakemea roho za uasi, hazitachukua juu ya watoto wetu katika jina la Yesu. Tunawaombea roho wako atawahudumia na kuwasaidia wale wanaenda kukalia mitihani ya kidato cha nne, tunawakabidhi mikononi mwako, wape neema wanapokalia mitihani hiyo, wakafanikiwe na wakafaulu katika jina la Yesu. Tunakushukuru maana unaweza, tunakushangilia maana unaweza, tunakushangilia maana unaweza, tunakushangilia Bwana, unastahili na hakuna Mungu kama wewe. Utukufu na adhama zikurudie kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Salamia mtu mwambie, show that you love God. God bless you as you have your seats.
Delila alimbembeleza Samsoni ili apate kujua siri ya nguvu zake.
Hatimaye mzidi kuwa hodari
Katika Bwana.
Na katika uweza na nguvu.
Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuheshimu, tunakuinua mchana wa leo.
Amen.
Asante ni kwa sababu ya neema na kibali Bwana ambacho umetukirimia Mfalme, na ili tupatikane nywani mwako Mfalme. Sifa zote na utukufu zikurudie. Baba wetu, tumefika wakati mwingine Mfalme wa kusikia yaliyo mapenzi yako Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Twaombea mioyo yetu Mtakatifu Mungu, Bwana upate kuihudumia. Twaiweka wazi Baba wetu, na ili upate kutawala Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana.
Yes.
Mbele zetu mtumishi wako Mfalme anaposimama mbele zetu na mbele zako Baba, na ili ayalete mapenzi yaliyo yako Mfalme. Tunamuombea neno la hekima Baba, twamuombea usemi wa kimbingu Bwana, upate kusema na yeye sawasawa na mapenzi yako, na ili Bwana tusikie kile ambacho umetuandalia Mfalme.
Amen.
Pokea sifa, pokea utukufu wote. Asi Bwana, tunapoketi chini, wacha Baba wetu utusaidie, na ili tujinyenyekeshe kwako, ili tukusikie wewe Mfalme, katika jina safi la Kristo Yesu Bwana tumeomba pamoja na kushukuru. Si tushangilie Bwana mtumishi wa Bwana anapokuja kutuletea neno la Bwana.
Amen. Amen. Nipungie mkono vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amekuwa mwema, amekuwa msaada na ninashukuru kwa sababu ya umbali huu. Nataka kuongea kuhusu kumpenda Bwana Mungu wako. Loving the Lord your God. Kumpenda Bwana Mungu wako. Hiyo ndio ujumbe ambao nataka kuzungumzia kwa dakika chache, na ninaamini Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Amen. Loving the Lord your God. Baada ya kuokoka tulimpata Mungu ambaye amefanyika Bwana juu ya maisha yetu. Amen. Na tuna jukumu ya kumpenda katika maisha yetu. Yeye anatupenda. Amen. God loves us. Praise the name of the living God. Mungu anatupenda, ametutumia mwanao wa pekee ili kwa njia yake tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Amen. Na sisi tunahitaji kureciprocate upendo wa Mungu kwa kumpenda yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We need to love him with all our heart, with all our strength and with all our mighty. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo nataka kuwakumbusha kuhusu kumpenda Bwana Mungu wako katika maisha yako. Amen. As you walk under the sun, kuna mtu mmoja unahitaji kumpenda zaidi ya watu wote. Amen. You need to love the Lord your God. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Geukia jirani mwambie love the Lord your God. Geukia huyo mwingine mwambie love the Lord your God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa watu ambao wanampenda Mungu wao. Nimeona watu ambao wanapenda Mungu wao. Tumeona Wahindi wanapenda Mungu wao, wanafanya mambo kwa sababu ya Mungu wao. Amen. Praise the name of the living God. Tumeona hata Waislamu vile wanajitoa kwa Mungu wao. Amen. They have their God. Praise the name of the living God. Na sisi pia tuna Mungu wetu ambaye anataka tumpende. Amen. Na tumdhamini katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu wamepungukiwa kumpenda Mungu wao ni Wakristo. Amen. Hello? Hey, hello. Angalia jirani mwambie sisi ndio tumepungukiwa. Si mwangalie vizuri mwambie sisi ndio tumepungukiwa kumpenda Mungu wetu. Amen. Tunajidai tuna Mungu wa kweli. Haleluya. But kumpenda haionekani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumpende.
Inajengwa na Muislamu mmoja. Amen. They love their God. Hallelujah. Na they sacrifice to their God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kule India kuna story inasemekana wakati mmoja pastor mmoja alikuwa missionary, na alipoenda kule India, mama alikuwa akizaa watoto wawili, ule mapacha, mtoto mmoja lazima atolewe kwa Mungu. Amen. Na mama mmoja akazaa watoto wawili na mmoja alikuwa kiwete, na ikawa siku ya kuenda kumtoa awe sadaka kwa Mungu wao. Praise the name of the living God. Yule mchungaji alifikiria yule mtoto kiwete ndiye atakayetolewa sadaka. Amen. Na akafikiria ataenda asubuhi sana kabla hawajamaliza ibada yao, aone ni mtoto gani ametolewa kuwa sadaka kwa miungu yao. Lakini unfortunately akachelewa, alikutana na wao wakirudi wamemaliza ibada yao. Amen. Akauliza, mulitoa mtoto gani? Wakasema tulitoa mtoto ambaye alikuwa kamili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tulitoa mtoto ambaye alikuwa kamili. Akauliza kwa nini? Akamwambia hapana, Mungu wetu hatuwezi kumpea vitu ambavyo ni vilemavu. Amen. Praise the name of the living God. Geukia jirani muulize, how much do you love the Lord your God? Na make sure amekujibu. Mwangalie, mwangalie, ongea na jirani. Make sure amekujibu, muulize how much, how much. Ni kiwango gani unampenda Bwana Mungu wako? Amen. Mara nyingi sisi tunapea Mungu wetu viwete. Haleluya. Ibada viwete. Amen. Hata kanisa unakuja saa 6, ibada kiwete kabisa. Unaenda church. Na hata kukuja unakuja ni kama unasukumwa na mtarimu, unaona? Bwana asifiwe. Ikifika ni kumuomba, dakika 2 umekaa chini. Geukia jirani, angalia jirani, angalia jirani, angalia jirani. Ukiona anafunga macho mwambie unahitaji maombi. Haleluya. Praise the name of the living God. Wakristo tumekuwa wadhaifu kumpenda Bwana Mungu wetu. Amen. Tunampenda tu na mdomo, but actions, matendo yetu yanaonyesha tumepungukiwa. Amen. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima action yetu iambatane na maneno ya mdomo. Amen. Ukisema unampenda Mungu, wacha tuone kwa matendo yako ya kwamba unampenda Mungu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jinsi unavyojitolea kwa Mungu, jinsi unavyojitolea kwa mambo ya Mungu, lazima ionyeshe. Amen. Kuna mahali Mungu alilalamika katika Isaya, akasema watu hao wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. That is where we are. Tunahitaji kuokoka tena. Angalia jirani, mwambie unahitaji kuokoka tena. Hey, so muangalie vizuri, mwambie unahitaji kuokoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa moja katika Biblia inaambiwa mumeanguka kutoka katika upendo wenu wa kwanza. Amen. Mulikuwa mnapenda, mulikuwa mnanipenda, but you have fallen. Hallelujah. Mumeanguka. Praise the name of the living God. You no longer love as you used to love. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani muulize, how much do you love the Lord your God? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie umuulize, unamuombanga mara ngapi? Unajitoleanga kwa mambo yake kiasi gani? Ongea na jirani, nimewapea time ya kuongea. Unajua hata zingine hata hujui mwenye umekaa na wewe. Ongea na jirani, muulize unamuomba mara ngapi? Unajitolea kiasi gani kwa mambo ambayo imeitanishwa na jina lake? Amen. Bwana Yesu asifiwe. To love is not just words of the mouth. Hello? Hata mke wako ukimwambia tu I love you, hakuna sukari. I love you, hakuna nyama. I love you, hakuna nguo. I love you, hakuna maua. I love you. Anakwambia umenisinya. Na mimi nasikia kama Mungu anatuambia mumenisinya. Mumenisinya.
Sukari, hakuna kanguo. Ah, oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie tusisinye Mungu. Hey, si mwangalie mwambie tusisinye Mungu please. Hallelujah. Wacha tumuonyeshe we really love him. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We really love him. Tusome neno la Bwana katika Deuteronomy chapter number 6. Waisraeli wanaambiwa na Mungu wampende. Mungu anadai tumpende. Eh? It is a demand that God wants us to love him and to show that we really love him. Amen. Katika maisha yetu. Haleluya. Ametuokoa, ametusamehe dhambi, ameponya magonjwa yetu, amebadilisha majina yetu. Haleluya. Wengine hamungekuwa na majina kama sio kuokolewa na Yesu. Haleluya. Wengine hamungekuwa na familia kama sio rehema za Bwana. Amen. You need to love him. Haleluya. Kama Mary Magdalena. Mary Magdalena alipenda Yesu. Amen. Hata wakati Yesu aliwekwa kaburini, he was still there. Praise the name of the living God. Wakati kina Petro walibackslide na kina John wakarudi kuvua samaki, Mary Magdalena was there in the grave of Jesus. Amen. Alimpenda Yesu maana alitolewa pepo saba. Praise the name of the living God. He really loved Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tuusome neno hilo alafu baadaye nikuoneshe mambo kadhaa. Nimekuja tu nikuhimize. Mungu amenituma nihimize kanisa ya kwamba tumpende Bwana Mungu wetu. Amen. Na sio kwa maneno tu, tuonyeshe kwa matendo that we love the Lord our God. Amen. Mpaka watu wajue tunampenda. Amen. Na ndio unaona wakati Danieli watu walitaka kumtrap, walimkosa kwa mambo mengine, wakasema huyu jamaa anapenda Mungu wake. Amen. Tumjaribie kwa Mungu wake maana anampenda. Haleluya. Praise the name of the living God. Na hata walipokuja hakuacha kumpenda Mungu. Amen. He loved God. Akaendelea kuomba mara tatu kama ilivyokuwa kawaida yake. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kuna watu wanaacha kumpenda Mungu wanaposongwa na hali, wanaposongwa na majaribu, wanapoinukiwa na watu. Nimekuja nikuambie usiache kumpenda Bwana Mungu wako. Amen. Yeye ndiye ana wokovu wako, yeye ndiye ana uponyaji wako, yeye ndiye ana ushindi wako, yeye ndiye ana uzima wa milele kwa sababu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Verse 4 and verse 5. Naomba tusome kwa screen. Kanisa lote. Kanisa lote tusome kwa screen. Yeah. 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 Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tufunguliwe verse nyingine, Deuteronomy chapter number 10 verse 12. Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Praise the name of the living God. Matthew 22 anzia 36. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Praise the name of the living God. Maandiko inaongea kuhusu kumpenda Mungu wetu. Amen. Hawa ni Waisraeli wanaongeleshwa na Mungu baada ya kutolewa Misri, mahali kulikuwa na miungu migeni, kulikuwa na miungu mingine. Amen. Mungu wa Israeli akawatoa, akawaelekeza katika nchi ya Kanaani. Praise the name of the living God. Na anawaambia sasa, kile ninataka ni upendo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka munipende kwa maisha Yesu asifiwe. Nataka mnipende kwa moyo wenu wote, kwa nguvu zenu zote na hata kwa akili yenu yote. Amen. Wakati unafikiria, unanifikiria. Praise the name of the living God. Wakati unatumia nguvu zako, unatumia kwa ajili yangu Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Yesu akaulizwa na mtu mmoja, ni amri gani iliyo kuu? Akasema amri iliyo kuu ni kumpenda Bwana Mungu wako. Amen. Angalia jirani, mwambie kumpenda Bwana Mungu wako ndio amri kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Amri zingine zote ziko chini ya hiyo. Amen. When you love the Lord your God, you will not kill. When you love the Lord your God, you will not steal. When you love the Lord your God, you will not take anything from somebody. Amen. Ukimpenda Bwana, mambo mengine yote yataingia kwa laini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna Wakristo wanakoni wengine. Leo tuna Wakristo wanaua wengine. Amen. The problem is they don't love God. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Ukimpenda Mungu hautakoni watu wengine. Ukimpenda Mungu hautaua watu wengine. Ukimpenda Mungu hautafanyia watu wengine njama mbaya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tumpende Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Amen. Mungu ametuokoa. Mungu ametusamehe dhambi. Mungu ametuita katika ufalme wake. Amen. Kile anataka, Deuteronomy 10 verse 12, anasema ni nini Mungu anataka? Anataka tumpende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani, Mungu anataka tumpende. Siongee naye, mwambie Mungu anataka tumpende. Praise the name of the living God. Mungu anataka tumpende. Na si kwa maneno tu ya mdomo wapendwa. Hapana. Bwana asifiwe. Kuna mambo anataka kuona kutoka kwako. Baada ya Petro kubackslide, sikia. Petro alibackslide. Na unajua Petro alipenda Yesu, lakini alijaribiwa majaribu ambayo ilifanya amkane Yesu. Amen. Na alipomkana Yesu, alienda akashawishi wenzake, wakaenda kuvua samaki. Amen. Wakaachana na mambo ya Yesu, wakaenda kuvua samaki, waka backslide. Amen. Praise the name of the living God. Lakini wakiwa kule wame backslide, Yesu akawatokea. Haleluya. Yesu akawatokea. Hata backsliders Yesu anawapenda bado. Praise the name of the living God. He still love them. Amen. Hata sisi tukikosa kuwafikia, bado Yesu ana nafasi ya kuwafikia, maana anawapenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Petro akiwa kule ame backslide, ameanza kazi yake ya uvuvi, Yesu akawatokea. Amen. Alipowatokea, Yesu alimuuliza Petro, je, mwana wa Yona wanipenda? Amen. Je, Petro mwana wa Yona wanipenda? Petro akasema, Bwana ninakupenda. Akamwambia, kama unanipenda, ulitakana uwe unalisha kondoo wangu, sio kuvua samaki. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ulitakana kuwa kwa ministry yangu. Amen. Sio kuvua samaki. Haleluya. Akamuuliza mara mbili, mara tatu. Mara ya tatu Petro akamwambia, Bwana unajua mambo yote. You know everything. Kama ninakupenda unajua, kama sikupendi you know it. Amen. Praise the name of the living God. Petro alikuwa anaonyeshwa na Yesu kumpenda Yesu si maneno tu ya mdomo. You must be concerned na kile Mungu anakuwa concerned naye. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie kumpenda Mungu si maneno ya mdomo. Hallelujah. Hey, hallelujah. Kumwambia tu God I love you, God I love you. God I love you. Anasema yes. But do something to show that you love me. Fanya kitu ya kuonyesha unafanya nini? Unanipenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Show something that you love me. Amen. Wacha tusome neno katika Zaburi 91 mstari wa 14. Alafu nikupe signs zinazoonyesha mtu anampenda Mungu.
The signs ya kumpenda Mungu. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Sikia, kwa kuwa amekaza kunipenda. Huyu ni mtu ambaye mambo ilikuwa rahisi, mambo ilikuwa magumu, changamoto zilikuwa nyingi, lakini alikaza kumpenda Mungu. Amen. Na anaitwa Daudi. Daudi alikaza kumpenda Mungu hata wakati Saul anataka kumuua, hata wakati anajikuta jangwani, alikaza kumpenda Mungu. Amen. Hakuacha njia za Mungu, hakuacha kufanya kile alijua Mungu alitaka afanye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatoa ushuhuda hapa, anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa. Amen. Na kumweka palipo juu kwa kuwa amelijua jina langu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie kaza kumpenda Mungu. Kama anaweza tingizika, tingiza yeye. Mwambie kaza kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaza kumpenda Mungu kwa maisha yako. Maandiko yanasema kwa kuwa amekaza. Kulikuwa na mambo ya kumzuia, kulikuwa na changamoto ambazo zingefanya asifanye mapenzi ya Mungu, lakini akasema sitaacha kumpenda Mungu. Amen. Akakaza kumpenda Mungu na Mungu anasema na mimi nitamuokoa. Haleluya. Na kumweka mahali palipo juu. Praise the name of the living God. Ukikaza kumpenda Mungu atakuinua. Amen. Maana yeye ni mwaminifu. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Ambia mtu kaza kumpenda Mungu. Nyakati zetu zimejaa uovu. Na unajua Biblia inasema nini katika Mathayo? Ya kwamba Mathayo 24 somewhere there. Ya kwamba siku za mwisho kwa sababu ya maongezeko ya uovu, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Ile upendo wa Mungu ndani ya wengi itarudi chini. Amen. Watu watakuja tu kwa machache, but they don't love God. Hallelujah. Watu wengine wanakuja church wasiulizwe maswali. Amen. Ulikuwa wapi? Kwa nini? We need to love God. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Nataka uandike hizi signs. Signs that shows you love God. Signs that show you love God. Ishara zinazoonyesha unampenda Mungu wako. You are God. Signs that you love your God. Number one, being obedient to his word. Number one, being obedient to his word. Praise the name of the living God. You don't negotiate the word of God. You are ready to do it. Unakuwa tayari kulifanya neno la Mungu. Wakati Abrahamu alienda kumtoa mwanao pekee, Mungu alimwambia nimejua unanipenda. Amen. If you have obeyed my voice, if you have obeyed my word, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Obedience to the word of God is a sign that you love God. Amen. Yesu akasema mkizitii amri zangu itakuwa mnanipenda. Amen. Kama mnanipenda mtazitii amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Obedience to the word of God. It is a sign that you love God. Amen. Hata kama anasema neno ngumu, unasema because I love God, I'm gonna do it. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. How much are you obedient to the word of God in your life? Umelitii neno la Mungu kiwango gani katika maisha yako? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Watu wengi wanapenda kujadiliana na neno la Mungu, lakini Mungu ambaye tunamfuata anataka tuonyeshe tunampenda kwa kutii neno lake. Amen. Bwana asifiwe. Abraham showed that he loved God by obeying the word of God. Amen. Mungu alimwambia toka kwa watu wenu, toka kwa kijiji yenu, and he just went. Amen. He showed that he loved God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uliza jirani, umetii neno la Mungu kiwango gani? Mwambie ndio ishara ya kuonyesha unapenda Mungu. So mwambie, ongea na jirani, mwambie hiyo ndio ishara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu amekwambia usamehe. How much have you forgiven? Mungu amekwambia utoe, umetoa kiasi gani? Haleluya. Mungu amekwambia uombe. How much do you pray in your life? Amen. Mungu amekwambia don't worry. How much? Haujisumbui kwa maisha yako, unaamini na unalifuata neno la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. It is a sign of the love of God. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Number two, expressing the fear of the Lord in your life. Expressing the fear, kuonyesha kicho cha Mungu katika maisha yako ni ishara ya kwamba unampenda Mungu. The fear of the Lord. Unakuwa na ile kuogopa na kutetemeka na kumheshimu Mungu katika maisha yako. Tunaishi nyakati ambapo watu hawana kicho cha Mungu. Amen. Wanakaa kama wale watu wa mfalme Abimeleki ambaye alichukua mke wa Abrahamu. Na Abrahamu alipoulizwa na mfalme, kwa nini uliruhusu tuchukue mke wako? Alisema, niliangalia nikaona hamuna kicho cha Mungu. Amen. You don't have the fear of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. We are living in a generation where people don't have the fear of God. Hello? Hello? Bwana asifiwe. Kicho cha Mungu kimeondoka. Watu wanachukulia tu Mungu ni kama kijana mwenzao. Watu wanajoke na Mungu mpaka kwa TV. Bwana Yesu asifiwe. That is fear of God imeondoka ndani ya watu. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Pungie mkono, Bwana asifiwe. Watu wanafanya mambo hata ndani ya church because they lack the fear of God. Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu ni kuonesha you respect and you honor him in your life. Una ile kicho cha Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Unajua zamani watu walikuwa wanaogopa mpaka nyumba ya Mungu. People could not joke with the house of God. Amen. Leo mzaa imejaa katika nyumba ya Mungu. Na watu hawajali. Bwana Yesu asifiwe. Hawajali. When you love God, you must express his fear in your life. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uonyeshe kicho chake kwa maisha yako. Amen. Yaani watu wakikaa na wewe wanajua kabisa you respect God. Na haupendi mchezo na mambo ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Unajua hata kuna vitu hautaki kufanya kanisani. Mimi naona leo hata watu wakipigiwa simu wako kanisani wanainama tu hapo na anaendelea kuongea na pastor hapo anahubiri. Eh, hello, eh? Eh? Inakuigua, eh? It's a lack of fear of God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mwingine tu pastor hapo anahubiri na hapo tu. Bigiji. Huh? Metafuna. Watoto wa Mungu, nipungie mkono. Tuko pamoja. You must express the fear of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anahitaji respect and honor. He's not a man. He's not your age. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. That is a sign that you fear God. When you come in his house, when you do the things of God, you must manifest the fear of God. Hallelujah. Don't joke with the things of God. Amen. Number three, commitment to the things of God. Another sign is commitment to the things of God. Ni ile kujitoa kwa mambo ya Mungu. Commitment to the things of God. It is a sign that you love God. Na ndio Petro aliambiwa na Yesu, kama unanipenda, you need to be committed kulisha wanakondoo na kondoo wangu. Amen. Commitment. How is your commitment katika mambo ya Mungu? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Unaweza ona watu wakijitolea kwa mambo mengine. Bwana asifiwe. But when it comes to the things of God, wana vijisababu nyingi sana.
Wana sababu nyingi sana kwa nini hakukuja, kwa nini hatakuja, kwa nini, kwa nini. Praise the name of the living God. Kwa nini hawezi patikana? Kwa nini hiyo pesa hawezi pata? Lakini enda kwa mambo yake personal, ama ya chama ama ya mganda, huko hata deni hana, huko hana deni, very committed. Hata wanasema Pastor asante, uko na mshiriki wa nguvu. Nilikukuja kwa kanisa bure kabisa, zero marks. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa ni zero, zero marks. Amen. He is just nowhere in the things of God. Hallelujah. Na akikuja anakuja na mikono milegevu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Bible inasema amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa mikono milegevu. Amen. When we are not committed to the things of God, kile tunajiletea ni laana badala ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. How much are you committed to the things of God? It's a sign of the love of God. Praise the name of the living God. Number 4, being ready to sacrifice anything for God. Being ready to sacrifice anything for God. Kuwa tayari kutoa chochote kwa ajili ya Mungu, kusacrifice. You are ready to sacrifice your life. You are ready to sacrifice your money. You are ready to sacrifice your job for the sake of God. Amen. It is a sign of love. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata ule mwanaume hayuko tayari kujitolea mhanga kwa ajili ya jamii yake, he does not love his family. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. A man that loves his family, he is ready to go any extra mile to sacrifice kuona jamii yake iko sawa. Praise the name of the Lord. Na ndio Yesu alisema wazee wapende wake wao kama vile Kristo alipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Abraham was ready to sacrifice the only heir, the only child. Amen. Because he loved God. Hallelujah. Hey, hallelujah. Kuna watu hawawezi wakasacrifice mambo yao kwa ajili ya mambo ya Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano na ya mwisho, ishara nyingine ya kwamba unampenda Mungu ni kufundisha wengine kuhusu Mungu. Teaching others about God. Ndio Mungu aliambia Waisraeli, kama mtanipenda, mambo haya na yawe katika midomo yenu, muwafundishe watoto wenu, mufundishe jamii zenu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea na kunenea wengine mambo ya Mungu wako, it is a show that you love him. Amen. Wherever you are, you talk about the God. Hallelujah. You talk the things of God. You tell people about God. It is a sign that you love God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Show that you love God. Inua mikono mwambie Mungu nisaidie. Nionyeshe ya kwamba ninakupenda katika maisha yangu. Hey, inua mikono mwambie Bwana nihurumie. Mahali nime backslide katika kukupenda Bwana nirejeshe. Nionyeshe ninakupenda, nionyeshe ninakupenda. Wewe ambaye uliniokoa, wewe ambaye ulinichagua, wewe ambaye ulijitoa kwa ajili yangu ili nisiangamie bali niwe na uzima wa milele. Nisaidie Bwana wa neema, nisaidie Mungu wa wokovu, ya kwamba nitadhihirisha na nitaonyesha ninakupenda katika maisha yangu haya ulionijalia katika jina la Yesu. Inua mikono mwambie Bwana nipe neema, mwambie Bwana nisaidie, that I will manifest my love for you in the name of Jesus. Haitakuwa ni upendo wa mdomo tu, lakini ni upendo unaoonekana, ni upendo unaoweza kuguswa, maana love without works it is useless. Upendo wetu lazima uwe na matendo, upendo wetu lazima uonekane, hata watu wa dunia wajue that we love our God. Watoto wetu wa mercy on us, Jehovah God. Have mercy on us, Jehovah God. Tusaidie Roho Mtakatifu ya kwamba upendo wetu utakuwa na matendo, upendo wetu utadhihirika, upendo wetu utakuwa wa kuonekana, upendo wetu utakuwa unaguswa, upendo wa kumpenda Mungu katika maisha yetu, in the mighty name of Jesus. Roho wa Bwana, Roho Yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema upendo wetu usiwe tu ni upendo wa maneno, lakini uwe ni upendo ulio na matendo, upendo ambao unaweza gusika. Naombea kila ndugu na kila dada aliyesikia neno hii ya kwamba kuanzia leo upendo wake kwako utagusika, upendo wake kwako utakuwa na matendo katika jina la Yesu Kristo, na ili akazidi kuona ukuu wako, akazidi kuona uwezo wako, akazidi kuona kazi na matendo yako katika maisha yake. Naomba revival ya upendo wa kweli ndani ya kanisa lako Bwana. Wacha tuwe na upendo wa kweli kwako katika jina la Yesu. Tunaomba utuondolee counterfeit love in the mighty name of Jesus. Tuondolee upendo wa udanganyifu na tukawe na upendo wa kweli katika mioyo yetu, katika maisha yetu, kwa ajili yako Mungu uliyetuokoa. Jaza wazee na upendo wa ukweli, jaza wamama na upendo wa kweli, jaza vijana na upendo wa kweli kwa ajili yako Mungu wa mbinguni. Asante maana wewe ni mwaminifu. Naomba na walio wagonjwa Bwana ukawaponye, maana wewe ni tabibu. Naomba na walio na mizigo mbalimbali Bwana ukawachukulie mizigo yao, kwa sababu unayaweza katika jina la Yesu. Naomba na wale hawana amani Bwana ukawajalie amani katika jina la Yesu. Naomba na wale wanaopitia mapito mazito Bwana ukawe pamoja na wao, maana umesema tujapopita kwenye moto hatutateketea, maana utakuwa pamoja nasi. Waonyeshe uzuri wako na ukuu wako, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa watoto wetu wakati huu wamerejea manyumbani, na waombea amani, na waombea ulinzi wa damu ya Yesu. Bwana uwatawale na uwasaidie wanapokuwa manyumbani. Bwana wawe furaha na baraka ya wazazi katika jina la Yesu. Tunakemea roho ya kuwapotoza, tunakemea roho za uasi, hazitachukua juu ya watoto wetu katika jina la Yesu. Tunawaombea Roho wako atawahudumia na kuwasaidia wale wanaenda kukalia mitihani ya kidato cha nne, tunawakabidhi mikononi mwako, wape neema wanapokalia mitihani hiyo, wakafanikiwe na wakafaulu katika jina la Yesu. Tunakushukuru maana unaweza, tunakushangilia maana unaweza, tunakushangilia maana unaweza, tunakushangilia Bwana, unastahili na hakuna Mungu kama wewe. Utukufu na adhama zikurudie kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Salamia mtu mwambie, show that you love God. God bless you as you have your seats.